JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye kipindi changu cha siku leo. Kama mnavyoona mapema mapema siku leo tumemtembelea Ibra Fashion. Kama mnavyoona tupo maeneo ama tupo eneo la tukio, hapo ndipo anapofanya zile kazi zake za kuuza nguo. Kama mnavyoona vitu vimekaa, lakini kitu ambacho kimetufanya tuje kwake Ibra Fashion siku leo ni mtu ambapo anawafanya vijana wanapendeza huko mtaani. Kama mnaona vijana wanapiga viwalo vikali vikali siku hizi hapa Ibra Fashion sasa hivi hapa ndo anafanya kuwazingatia, kuwaletea zile brand kubwa kubwa, zile brand ambazo zipo on top kwa sasa hivi hapa. Tunakuja kupiga naye mastori 1 2 3. Kaa nasi kwa siku ya leo, enjoy na kipindi chetu ni JPS TV. Online kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudwa naongea, behind camera yupo Boaz. Inakuwaje kaka?
Safi.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Mishe vipi?
Ah, zinaenda kabisa.
Naona umepoa kinyamwezi.
Asojua hali ya kambi.
Hali ya kamba sio.
Yeah.
Lakini nikiangalia mavazi ambapo umetupia hapa ni unyama sana. Au ni kufuatana na jinsi gani ambavyo unauza zile brand kali kali za mavazi?
Ya, inabidi ukiwa unauza lazima uvae.
Au sio?
Ya.
Labda pengine unakuwa na ule muonekano.
Ya.
Au sio?
Ya.
Unyama sana. Tungetaka kujua kwanza historia fupi kufuatana na kazi yako ya uuzaji wa nguo. Ulianza vipi kwanza kutengeneza kitu kama na hiki hapa mpaka leo kimekuwa hapa, kimefika mahali ambapo kilipo leo?
Yeah, of course kwanza kwa kutengeneza kazi kama hii ilikuwa ndani ya akili yangu kwa sababu maisha siku zote ni siri. Ukitaka jambo lako liwe kubwa fanya siri.
Kabisa.
Nilianza mdogo mdogo kisirisiri, ijapokuwa kuna watu walikuwa wananiona lakini walikuwa hawaelewi, umeona? Sasa ilivyoibuka tu wakaona mjengo pap, wengine wakaanza kuuliza, sasa mjengo gani huu? Nikawaambia hii ni chumba cha maombi kwa ajili washamba wasielewe.
Washamasi.
Sasa ilivyofika siku nikaumua kitu kama hichi hapa. Ndo mpaka sasa hivi mambo yanaendaenda, alafu baadaye tena ninataka niumue kitu chingine ambacho ni fashion suit.
Fashion suit.
Umeona?
Au sio?
Yeah.
Tukiachana na uuzaji wa nguo kuna kitu kingine ambacho nakipangilia sasa hivi hapa.
Alafu hiyo nitaileta kama vile surprise. Kuna siku tu nitawaita alafu niwaelekeze mazingira muone mzigo kama jinsi mnavyoona humu.
Kabisa. Lakini tuanze kwanza moja kwa moja kwa hili hapa ambapo tunaliona. Kwa sasa hivi hapa tunaona kuna brand kali kali, tukiangalia kuna suruali ambazo ni kali, kijana kivaa anapendeza. Kwako wewe, kwa jinsi ambavyo wago unaandaa, labda pengine unaenda kurangua nguo, wago unazingatia vitu gani ili mradi ukivileta hapa vinapendeza vijana hapa kwetu?
Yeah, of course kwanza huwa naangalia brand ya nguo.
Kabisa.
Ya, na kutokana na unajua fashion, huwezi ukachukua fashion ya mwaka jana uje uilete leo. Kwa hiyo naangalia kile kitu ambacho kina trend kwenye fashion, kile kile ndo napita nacho. Haijalishi kiwe na bei gani. Mimi kile kile ndo napita nacho. Hata kiwe kina bei kali, mimi nikikileta huku bora mimi niumie, lakini wateja wangu wafanyeje? Warizike. Yeah.
Sio.
Yeah.
Vipi kila kazi tunavyoelewa inakuwaga na mafanikio, inakuwaga na changamoto pia, hata kuna kwenye riski hayo mambo yote waga yanatokea. Kuna kuwaga mafanikio, unajikuta kwenye mafanikio kuna kuwaga changamoto. Vipi, ni changamoto zipi ambazo waga unapitia sana ukiwepo kwenye kazi zako hizi ama kwenda nje huko kucheki mizigo ili kuingiza hapa ndani?
Yeah, of course changamoto hazikosi. Because kuna changamoto moja ambayo nilipata ya kuna mzigo fulani ambao nilikuwa nimeutoa Uganda uje huku, lakini bahati mbaya gari likawa limepata ajali. Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa sana ambao uliungua pamoja na ile gari, ikabidi niwe mpole. Maana kama gari limeungua mwenye gari lake naye atadai nani? Ikabidi niwe mpole. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, unakuta mzigo unapotea kama hivyo, unakuta unaweza ukaagiza kitu ukaletewa kitu ambacho ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo ndo changamoto ambazo zinapatikana.
Hivi idea ilikaje kwanza kuanzisha kibanda hiki cha nguo kwa maeneo hapa kwetu?
Ya, idea hiyo ni kutokana na hali ambayo mimi nilikulia. Because nilikuwa nikiona watu wanapendeza, nasema sasa kwa nini watu wapendeze? Kwani kupendeza kunatokana na nini? Nikasema kwani mimi nikifungua duka kubwa la nguo, sinavaa nguo ambayo ninaitaka mimi, nikichukua hii napiga, nikichukua hii napiga. Yaani ninavyojisikia mimi kuvaa ndivyo nitakavyotaka. Ndo nikaona kumbe pahali ya kwenda kununua dukani bora niweke duka langu, niwe na wateja kama hivi, alafu na umo umo ndani nikitaka kuchukua, yani ninachukua tu na ninavaa.
Vipi biashara kutoka kwa siku vinatoka kama kawaida ama tu kuna siku na kunajikuta kwamba na buma?
Ya, biashara kutoka kwa mfumo wa hali ya kambi kama jinsi tunavyojua, kambi inaenda na siku za sherehe ambazo zina mambo mambo fulani fulani hivi. Kwa hiyo kuna muda unakuta kama muda kama huu hivi, hamna party yoyote, hamna kitu chochote. Kwa hiyo unakuta biashara inaenda kidogo kidogo sana, yani kwa siku unaweza ukauzisha wawili watatu, muda mwingine ukauzisha mmoja, ikawa hivyo ya.
Kabisa tunavyoelewa katika kazi kuna baadhi labda pengine ya watu ambapo wagu unawaona sana. Kwako wewe Ibra Fashion ni watu wa aina gani ambapo wagu unawaona sana wanakuja hapa waga wanachukua viwalo wanaenda huko wanatupia sana?
Yeah, of course na watu wengi, lakini naweza nikataja kama wawili tu, mfano kama Teddy, binti fulani ya wa mtaa huu, ya kuna Stani, ya jamaa wangu naye huwa anachukua sana kabisa, huwa halali. Kuna mdada fulani hivi anaitwa sijui nani huyu,
Kidogo jina limekutoka.
kidogo jina limenitoka.
Tukitaka kujua kitu kingine kutokana na brandi zako hizi ambapo unapofanya hapa kwetu, labda pengine kuna vile vitu ambapo wago hutaki sana unapokuwa kazini.
Ya, vipo vitu ambavyo huwaga sitaki sana. Mfano ni yale masuala ya mazoea kwenye kazi. Ya, nahitaji mteja akija awe serious, so aingie tufanye iwe mazoea, yani ajifanye kama vile dukani ni sehemu ya kupiga story, yani ajisikie ikiwa kama vile kijiwe yani. Ya, vitu kama hivyo huwa sitaki.
Ishakatokea mtu kutaka kuchukulia poa kufuatana na gisi ambapo umeanzisha kazi zako hivi na kibanda kimekuwa, akakuona ukingali bado kijana mdogo, akataka tu kukuchukulia poa.
Ya, upoa ushatokea, lakini kuna muda unajua mtu ukiwa mtu mzima ni lazima kwanza uwe na hekima fulani. Kuna mtu anaweza kukuchukulia poa lakini asijue wewe ukoje. Umeona, kwa sababu pesa huwa inajionesha, yani pesa huwa haisemwi, huwa anajionesha. Kwa hiyo mtu anaweza kukuchukulia poa ukamsikia tu ukapuuzia. So unajua mteja ni mfalme.
Wako unatumia njia gani kutangaza biashara zako?
Ya, kwa kutangaza biashara zangu natumia Instagram, account ya Ibra Fashion.
Ibra Fashion.
Ya, inapatikana Instagram, natumia Facebook Ibra Fashion, natumia WhatsApp, natumia Snapchat Ibra Fashion, zote hizo.
Kuna kitu kingine ambacho umekiongea hapa, sijui kama ulikuwa kama unatudokeza ama vipi. Kuna kitu umekiongelea cha Ibra Suit. Inakuwaje Ibra Suit na yenyewe hapa?
Ya, Ibra Suti ni surprise ambayo nitaifanya mbele za watu, japokuwa nimeisema kwa muda huu, lakini ni kitu ambacho nataka nikizindue mwezi huu tunakizindua, alafu wadau wataona.
Wadau watao.
Japokuwa nakiposti sana mtandaoni, watu wanauliza vipi, kuna ambao wanahitaji mali na wasambazia kama hivyo tu, lakini kuwaonesha mazingira ya ofisi bado sijawaonesha.
Sio.
Yeah.
Unataka kutuambia kwamba Ibra Suit itakuwa inajihusisha kwamba na kutengeneza vitu, tuseme kwamba ni brand ambazo zitakuwa zinatengenezwa hapa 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 kwetu na zinatoka hapa hapa kwetu, ama tu ni vitu vitakuwa natoka mjini vinakuja kuuzika hapa?
Yeah, of course ni vitu ambavyo vitatengenezwa hapa hapa kwa sababu tayari nishakuwa na cherehani ambazo ni za umeme, zipo 4. Nina vifaa vya kisasa kabisa ambavyo nimenunua, sio kama hizi cherehani za kawaida. Afu nina mafundi ambao wako bora, ambao wanatengeneza suti kwa namna ambavyo wewe utakavyotaka. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Ibra waga, ni vitu gani ambavyo waga vipatie nafasi kubwa sana kwenye maisha yako?
Ambavyo huwa sivipatii nafasi kubwa kwenye maisha yangu sana ni mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu mapenzi ni mchezo mbaya sana. Ukimpata mtu ambaye ukahisi wewe ni sahihi na wakati yeye kwako akawa si sahihi, inamaanisha kwamba atasababisha hata idea ambayo ulikuwa nayo kichwani ikavurugika kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Nyama sana. Labda ushaga kutana ama labda hiyo tukio ishaga kukuta ama vipi?
Yeah, tukio kama hizo zishawahi kunikuta mara kibao tu. Ila nashukuru Mungu sasa hivi nimepata mpenzi mmoja. Kiukweli ananizingatia, yaani ana support idea yangu.
Kabisa.
Yeah.
Umesema kwamba ukipatia sana nafasi kubwa mapenzi kwenye maisha wage narudisha mtu nyuma. Kipindi hiko labda pengine ulipokuwa kwenye mapenzi na upo na kibanda chako hiki, kuna nafasi labda ulikuwa unarudia nyuma ama vipi?
Yeah, kipindi ambacho nilikuwa nina mapenzi na mtu fulani, ndio ilikuwa kipindi fulani ambacho ndo naanza ujenzi wa hii nyumba hii. Kiasi kwamba ilinirudisha muda sana, kiasi kwamba demu unakuta kila muda nalalamika, nikitaka kufanya hili unakuta naye la kwake linaingia, kwa hiyo unakuta nampenda. Kwa hiyo siwezi nikakosa kumsaidia yeye, alafu niendelee na kazi, kazi ipo tu nitaendelea. Kwa hiyo ilinirudisha nyuma sana kiasi kwamba nikaja nikasema inamaanisha haya mapenzi haya inaweza kasababisha nikaendelea kubaki nyuma siku zote na umri unaenda huu.
Kabisa. Wako unapangilia vipi muda wako wa kuwa upo hapa maeneo eneo la tukio?
Muda wangu wa kuwa mahali hapa ni masaa 20 na masaa 12.
Saa 12.
Ya, itakapofika saa 12, saa 11 tayari nimefunga.
Neno moja kwa wateja hapo ambapo labda pengine wanakuona muda huu hapa.
Ya, wateja mimi nawakaribisha sana, mjisikie huru. Maana unaweza ukahitaji kitu yawezekana kisiwe hapa, lakini ukakuja nacho kwa kutokana na maelekezo ya picha, ukanionyesha na tayari mzigo utaupata chap na haraka.
Nyama sana kama mnavyosikia hapo, nilikuwa na Ibra Fashion kutokana na vitu vyake ambavyo anavyozidi kuvifanya maeneo hapa kwetu, anafanya vijana wanapendeza, wanatokelezea. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, behind camera yupo Boazi. Ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.